Ndugu mgeni rasmi, kwa kawaida maadhimisho haya ya wiki ya viziwi hufanyika kila mwaka wiki ya mwisho ya mwezi wa Septemba. Maadhimisho haya tulikuwa tunafanya siku moja katika kipindi kilichopita na siku ya lugha ya alama duniani. Kwa hiyo wanachama wote, nchi wanachama wote tuliridhia maadhimisho haya yaweze kufanyika katika siku moja kupitia Baraza la Umoja wa Mataifa mwaka 2017 mwezi wa 12. Lakini baada ya hapo tuliazimia kwamba lazima kuwe na siku ya lugha ya alama. Baada ya maazimio hayo, Shirikisho la Viziwi Duniani kwa kushirikiana pamoja na CHAVITA wakapokea maadhimisho haya kupitia mkutano mkuu kuwe na maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani. Kwa hiyo tukaanza kutekeleza agizo hili tukiwa nchi wanachama wa Shirikisho la Viziwi Duniani. Lakini baada ya hapo tuliona kwamba siku moja haitoshi kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinawakabili viziwi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Shirikisho la Viziwi Duniani likatoa pendekezo kwamba kila nchi iadhimishe wiki ya viziwi na si siku ya lugha ya alama, na kukawa na maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani. Kwa hiyo sisi tunaungana na viziwi wote walioko duniani na nchi wanachama ambao wanatoka katika Shirikisho la Viziwi Duniani, na ndio maana tunafanya maadhimisho haya. Katika wiki hii ya maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani, tunakualika ushiriki pamoja na kufurahia maadhimisho haya ya wiki ya viziwi duniani. Kauli mbiu inasema ungana kutetea haki za lugha ya alama. Kwa hiyo tulitaka tufahamu kwamba mahali popote hapa Shinyanga kukiwa na jamii ya viziwi tusherekee maadhimisho haya, lakini wakati huo tutetee haki za matumizi ya lugha ya alama iwe katika sehemu zote zinazotoa huduma katika jamii. Maadhimisho haya yatakayofanyika hapa Shinyanga yatatoa hamasa na mwamko mkubwa kwa jamii ya wakazi wa Shinyanga kwamba lugha ya alama ndiyo chombo cha mawasiliano kwa viziwi, na hii itafungua fursa kwa viziwi walioko hapa Shinyanga kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya nchi, iwe siasa na mambo mengine katika mkoa huu wa Shinyanga. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii pia kushukuru kamati nzima ya maandalizi katika mkoa huu wa Shinyanga kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kuanzia mwanzo mpaka siku hii ya leo, na Shinyanga inameremeta, kumejaa watu wengi kweli kweli katika mkoa huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na jamii ya viziwi. Lakini kwa sasa hivi jamii imeshangazwa na kuona viziwi wengi. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana. Pia ni furaha yangu kuona kwamba kamati yako ya ulinzi na usalama ipo, na hii inaonyesha kwamba kwa kipindi chote viziwi watakaokuwa hapa Shinyanga kutakuwa na amani na upendo. Kipindi cha sasa hivi tunaelekea katika swala zima la uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Tunategemea kwamba jamii ya viziwi watashiriki kikamilifu katika kampeni zote zitakazo Endelea za kuona ni kiongozi gani anayefaa waweze kumchagua. Kwa hiyo naomba nikupe fursa hii ili viziwi waweze kushiriki, uandae mazingira rafiki ambayo yatamwezesha kiziwi kufanya uchaguzi kikamilifu. Ukiwa na mazingira mazuri, fursa zote zinazopatikana hapa Shinyanga pia zitawezekana kwa viziwi kupata kazi. Kwa hiyo ondoa vikwazo vya mawasiliano katika mkoa wako wa Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, sipendi kuwa mzungumzaji wa mambo mengi. Kuna maandalizi yaliyowekwa, kuna maelezo mengi ambayo tunayategemea, lakini tukushukuru na tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, akupatie afya njema, amani pamoja na familia yako na serikali kwa ujumla. Mungu ibariki jamii ya viziwi wote Tanzania. Mungu ibariki viongozi wote wa serikali. Mungu tubariki sisi sote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Katika maadhimisho ya mwaka huu ipo kauli mbiu isemayo ungana kutetea haki za lugha ya alama. Tuungane tutetee haki za lugha ya alama, ndiyo kauli mbiu. Kwa maneno mengine, mimi nitaka kusema, na hasa kwetu, kwa nyie ambao mna ulemavu wa kusikia, kwamba mlipo hapa hamna tofauti yoyote na sisi ambao tunafikiri tunasikia. Sioni tofauti yenu na sisi, ni lugha tu ya kuwasiliana basi. Nje ya hapo hamna. Lakini sasa hivi lugha hiyo ipo na imeshaandaliwa kimataifa na kitaifa, inafundishika na inasikilizika, na kwa hiyo swala ni lugha tu. Pengine nyie hamwezi kusikia kwa sisi kuongea, lakini tukishaweka ile ya kuwasiliana, huo utofauti kati yetu sisi tunaosikia na nyinyi mnaosikia unaisha, na kwa hiyo shughuli zingine zote zinatakiwa zitekelezeke. Hilo labda ningependa niseme. Na kwa hiyo mimi nafikiri mnaposema tuungane kutetea haki za lugha ya alama, kwa kweli mimi naungana na nyie kama kuna mahali ambapo sisi tunafikiri lugha hii sio sahihi. Ninaungana na nyie kabisa, tujifunze. Kwa sababu mimi nataka niwaambieni, hapa kuna wakalimani. Hawako wakalimani hapa eti kwa sababu ya kwamba sisi tunafikiri lugha hii si yani tunahisi hawa walioko hapa ni watu wasiokuwa na karibu au uelewa mkubwa sana. Si kweli. Sisi tulioko hapa sasa hivi, wakija Wachina wakikaa hapa tutatafuta mkalimani. Akija Mreno hapa, wakija hapa tunahitaji wakalimani. Akija Mhispaniola hapa tunahitaji mkalimani. Sasa kwa nini tunaona kwamba ukalimani huu tukafikiri kwamba ni watu tofauti? Ni lugha tu, kwamba sisi hatujui lugha ya kwao na kuna mtu anaijua anatoa tafsiri. Kama wakija Wachina hapa, kama wakija Wajerumani hapa, na sio hata Wajerumani, hata Waingereza hapa akija, kuna watu wengine wanatakiwa kutafsiriwa. Sasa mimi nafikiri hawa tuwachukulie tu walivyo, kama Wachina wamekuja hapa, kama Waingereza wamekuja hapa, kama Wajerumani wamekuja hapa, kama watu wengine wamekuja hapa ambao hatujui lugha yao, basi tunatafsiriwa. Na kwa hiyo tuitilie maanani, na sio tuitilie maanani tu, na sisi tujifunze. Sisi tujifunze hiyo lugha, si swala la kutafuta tu wakalimani. Kwa nini tunajifunza Kiingereza? Kwa nini tunajifunza Kichina? Kwa nini tunajifunza lugha nyingine? Nafikiri hata na hii lugha hapa tunatakiwa tujifunze, ili wote tukikutana tuweze kuongea, na wala si swala la kutafuta wakalimani. Kwa hiyo hii lugha haikustahili kuonekana kwamba tunaitetea. Si swala la kuitetea, ni swala la kutaka itumiwe kwa ajili ya kuwasiliana na wenzetu ambao hawafahamu au hawaisikii hii lugha tunayoongea. Basi mgombee hizo nafasi. Hata kama hutakuwa mwenyekiti wa mtaa, utakuwa mjumbe wa mtaa. Na kwa ni vizuri, na sisi tutaomba kabisa tuhakikishe kabisa kwamba watu hawa wanapogombea hizo nafasi, kama wanakizi vile vigezo, kigezo cha kutokusikia kisije kikawa ndicho cha kumtoa kutokuchaguliwa kwa nafasi, kwa sababu tunao wakalimani.
Na wao watakuwa wanasema, na kwa tungepata watu angalau wawakilishi wa walemavu katika zile ngazi, wanapotokea watu ambao wana uwezo, mimi ninafikiri kabisa kwamba ni njia bora zaidi ya kuweza kushirikishwa kwenye vikao au kwenye vikao na pengine kuwafikisha kwenye vile vikao vya maamuzi kwa ajili ya kusemea mambo yetu. Nafikiri tunapofikia kwenye ngazi ya ubunge, na washukuru sana UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, wanatenga nafasi, wanaenda katika makundi maalum, lakini hata Mheshimiwa Rais anapoteua, wako watu ambao ni walemavu tofauti tofauti wanapewa kazi hizi ili waweze kushiriki katika vikao vile vya maamuzi, vile vya ajira na hata vile vya kuteuliwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza hii, na kwa hiyo nafikiri ni vizuri tukampongeza wote tulioko hapa, tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kadri tutakavyoweza tumwige katika ngazi zetu za mikoa na hasa katika ngazi za halmashauri ambazo ndiko ambako wananchi wako karibu na mamlaka hizi. Na kwa hiyo mimi nitasema tutaendelea kulisimamia na kuhakikisha kwamba linatekelezeka. Lakini kubwa kuliko yote, tuhakikishe kabisa na sisi tunajitokeza. Tujitokeza, naamini kabisa mamlaka zetu zitatutia nguvu kuhakikisha tunachaguliwa, tunaingia katika hivi vyombo vya maamuzi. Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba, lakini kuanzia tarehe 10 mpaka 21 kuna kujiandikisha. Mutoke au mujitokeze kwa wingi kujiandikisha, ili hata kama hamtagombea nyie, lakini mpate nafasi ya kuwachagua watu ambao mnaamini katika mtaa, katika kijiji, katika kitongoji wanawajali. Sasa wale mnaoona wanawajali ndio mnawapatia kura, ili tuje tukapate viongozi ambao watafanya nini? Wataweza kutetea haki zetu.